Kevi, hali yako?
Safi kabisa.
Kwema?
Fresh.
Hongera kwa mchezo mzuri na pia hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Ni msimu kama mitatu miwili hivi mfululizo unashiriki hii michezo ya Samakiba. Ni kwa kiasi gani unajivunia kufanya hichi ambacho mnakifanya baada ya misimu kutamatika?
Kwanza kabisa najisikia furaha kuwepo katika tamasha hili la Nifuate. Ni kitu kizuri wanafanya kaka zetu Samatta pamoja na Alikiba. Ni mfano wa kuigwa kwa sisi vijana. So pia kama wachezaji tunakuja kusapoti kupatikanika kwa msaada, kwa michango kwa jamii, kwa watoto njiti. So ni kitu kizuri sana. Mimi kama mchezaji najisikia furaha kushiriki tamasha hili. Sio hili tu, tamasha lolote ambalo linahusika jamii, kuwachangia watoto, wamama na watu wote ambao wanaishi katika mazingira magumu, inakuwa ni jambo zuri kwetu sisi.
Umecheza dakika zote 90 kwenye mchezo wa leo. Umeona udhaifu gani kwa timu Kiba leo mpaka kupata ushindi?
Jukumu langu sio kuangalia udhaifu wao, lakini nimefanya jukumu ambalo mwalimu wangu Julio ameniagiza kulifanya nadhani. Yeah.
Kuna mtu jukwani aliniambia nyinyi mko serious sana kama kuna kitu mnatafuta.
Hakukuwa na kitu tunatafuta. Hatukuwa serious vile. Sema ni mechi tu ambayo lazima tupambane tupate matokeo, lakini haikuwa serious vile kama ambao wao wanafikiria. Ndio.
Kwa jamii ambayo mnairudishia hichi ambacho mmekipata kwenye mchezo wa leo, wako nyumbani wanakutazama Kevin, kwa huku pia ambapo unacheza kazini kwako, nikimaanisha club, kipi ambacho unacho kuambia vijana kama wewe ambao wanatazama soka na wanatamani kufika pale padogo ambapo Kevin umefika?
Kikubwa nadhani wapambane, wasikate tamaa. Hata sisi ambao tumefika hapa tumepambana sana. Tuna historia nyingi sana nyuma yetu ambayo imetufanya changamoto nyingi, wazazi wetu kupambana na sisi, lakini sisi wenyewe binafsi tumepambana ili kufika hapa. Kwa hiyo vijana wenzangu au wadogo zangu ambao wanapambana kufika nilipo mimi ama juu zaidi ambapo mimi natarajia kufika, wapambane, wasikate tamaa. Najua familia zetu za Tanzania ni familia ngumu sana. Hazitusupport sisi kucheza mpira. Mpaka tukishasogea kwenye sehemu fulani hivi ndo familia zetu zinakuja kwamba huyu mtoto wangu anajaribu kusupport, lakini tunapambana katika mazingira magumu ili tupate nafasi ya kusogea pale ambapo tunapahitaji. Kwa hiyo wasikate tamaa, na pia wazazi watupe support, wawape support vijana waweze kusogea. Umeona nchi yetu sasa hivi mpira unazidi kukua kwenye soka la wanawake, kwenye soka la wanaume. Mpira unazidi kukua. Kwa hiyo wazazi watupe support na sisi tunapata moyo wa kuweza kupambana, lakini tukisema tupambane sisi hatupati baraka kutoka kwa wazazi wetu, kidogo inakuwa ngumu, inatuchelewesha kufika pale ambapo tunapopahitaji. Kwa hiyo baraka za wazazi wetu wakisupport inatupa nguvu sisi kuweza kupambana kufika pale tunapopahitaji.
Kevin, imekuwa kama bahati nimeonana na wewe, na ili la kuuliza dogo tu ambao Watanzania wanatamani kufahamu pia. Unacheza soka nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika. Wengi wanatamani kufahamu ipi timu ya ndoto yako ama ipi ligi ambayo Kevin unasema hapa nikifika mimi mpira wangu utakuwa nimeridhika kwa asilimia zaidi ya 100.
Kila mchezaji ana ndoto ya kucheza kwenye ligi bora duniani. Mimi mwenyewe na ndoto ya kucheza kwenye ligi bora duniani. Yeah, ndio ligi bora duniani.
Timu?
Timu yoyote, lakini ndoto yangu kucheza pale. So siwezi kuchagua mimi ni mchezaji nicheze timu fulani au timu fulani, lakini ndoto yangu kucheza ligi ya Uingereza. Kwa hiyo na imani inshallah nitafika pale ambapo nahitaji, sababu bado napambana. Ya, nafasi ikifika na basi nitafanya kile ambacho nahitaji kufanya siku zote.
Kevin, nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Chukua zawadi sasa.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.